Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe mashahidi. Aliridhia kwa hali ambayo Mungu alomweka. La tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike basi, kuwa na furaha na maisha yako. Ukiona umepata shida na balaa, i'lam anna shadaidu lan tadum, jua shida hazidumu. Lasta wahdaka ayuha almubtala, sio peke yako uliopewa mtihani. Ukiona umechomwa na kijiti, kuna mwenzako kachomwa na boriti. Shekhe wangu mmoja, hii ni katika Amanatul Ilmia, alinitungia mashairi kuhusu dunia. Aliniona kuna miaka fulani ilikuwa niko na huzuni kubwa sana, nilipokuwa nimefiwa mimi na mke wangu, ilikuwa hali yangu haiko ya sawa, nilikuwa namwaza sana. Lakini nilipokuwa nimekaa naye alinitunga mashairi akaniambia, haya jitahidi kuyasoma kila baada muda, baada dhikrullah. Aliniambia, Muhammad, mimi nimepata matatizo mengi, simtaji kwa jina kwa sababu hali yake sio nzuri, lakini aliniambia nimepata matatizo. Siku moja nimekaa ndani peke yangu, baada ya kuona shida ziko nyingi, nikawa nasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nilisema mara 10,000, wallahi ilikuja faraja. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Sikusikiliza mziki au bongo flavor au kusikiliza nyimbo za Mariah Carey ama Celine Dion, la ilaha illa Allah ndio inatuliza moyo. Basi alisema katika mashairi yake, niko safarini kupanda na kushuka, ninayo imani iko siku nitafika, ingawa safari ndefu ya upweke na vitisho, wamesema wazoefu kwenye yao maandiko, hakuna chenye urefu kisichokuwa na mwisho. Ana fi rihla swaidu nazil indi thiqa yawman sawfa asil mahma kanat ar-rihla kama ضد ma qala ashabul khibra fil ardi was sama laysa hunaka tu la min ghairi kando khatima. Alinipa haya, alinambia mimi maisha yangu, ananiambia maisha yake yeye ni mfano kama ndege. Najua ndege anaishi tundu hili, anatolewa tundu hili, anaenda tundu lile, anatoka tundu hili, anaenda tundu lile, anakwenda tundu lile. Rafiki yangu, shekhe wangu yule, tuko katika safari, ndio mwanzo nilikuwa najifundisha da'wa, maskini sasa hivi yuko gerezani. Nimesoma naye, simtaji jina, jirani yetu hapa karibu, kiongozi kabisa. Leo ndo nakumbuka maneno yake, ananiambia mimi naishi kama ndege, leo nahamia tundu lile, kesho nakwenda tundu lile, lakini nakwambia niko safarini kupanda na kushuka, ninayo imani iko siku nitafika, ingawa safari ndefu ya upweke na vitisho, lakini wamesema wazoefu, wazoefu ni mitume na aulia Allah, kwenye yao maandiko hakuna chenye urefu kisichokuwa na nini na mwisho. Na leo nathibitisha haya, istamti bihayatak, kuwa basi starehe katika maisha. Usione umekosa pesa au kazi umeachishwa au ndugu wamekutenga ukaona maisha yako bala. Ibn Taymiyyah na Ibn Jauzi walitiwa gerezani wakawa swara ulama. Kina Abdul Hamid Kishki walitiwa gerezani wakatunga vitabu vya nini, vya tafsiri al-Quran fi dhilali al-Quran. Kina Hasanul Banna hivyo hivyo wamefanya mambo makubwa. Al-Imamu Ahmad fasara imamu sunna, kafungwa gerezani akawa imamu wa sunna. Sasa na wewe Nakwambia ndugu yangu, mashaka yaliokuwa yamekukabili sana, mimi nakwambia istamti bihayatak, hebu usiwe na pupa ya maisha. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala yarzuqu man yasha bighairi hisab. Sallu ala nabi. Mpaka hapo nimefahamika, istamti bihayatak. Na kuomba siku ya leo, kama una mawazo, una fikra, huna pesa, kazi huna mpaka sasa hivi, umesoma au hujasoma, jamaa, unaona mambo hayako vizuri, basi chukua brashi, piga katika kichwa chako, jiulize, je, kuna kitu kinatokea kwako Mungu hakitaki? Utapata jawabu. Kisha nakwambia chukua kisu, kata kata huzuni zako zote na mawazo yako yote, tia kitu kinachoitwa furaha. Namkumbuka shekhe wangu mmoja mwingine, nitamtolea habari yake. Alikuwa ana watoto wanane na mke wake na mmoja shemegi yake, wote walikuwa wakiishi nyumba moja, si hapa, sehemu nyingine, nchi nyingine. Maskini siku moja waliomba waende katika hafla harusi. Sheikh alikuwa ni alimu min alulama. Shekhe huyo sasa hivi pia naye kesha kufa, Allahumma arhamhu waskanhu fil janna.